Mimi naitwa Benjamin Omondi, mzaliwa wa Likoni na hapa ni kwetu, hakuna anayenitoa. Nitaenda kwa mada direct. Nimeona gazeti nyingine ikiandika Ruto anaongoza tamu moja peke yake, akaweka question mark. Hiyo ni ujinga na hiyo ni ujinga zaidi. Hatutakubali Ruto aongoze tamu moja, kwani Ruto awe mjinga katika warais wote waliopita hapa Kenya, aongoze tamu moja? Amekosea nini Ruto? Amekosea nini Ruto? Kwangu mimi Ruto anaongoza tamu mbili mpaka 2032. Mpaka 2032 hakuna mwanaume yeyote ambaye atamtoa Ruto kwenye uongozi. Hakuna. Hii ugonjwa wa Mount Kenya tuwezi ongelea. Uhuru alipowapa direction, mumpigieni Raila hawakusikia. Sasa hii wanateka vijana wetu nyara, wanasema eti Ruto ni mbaya, eti Ruto ndiye anayeteka watu nyara. Hatuwezi tukakubali, hatuwezi hata kidogo tukakubali mambo ya Gachagua kuteka watu nyara, kumsingizia Ruto, amchomee Ruto CV, hii hatuwezi tukakubali. Ruto ni mchapakazi na ni mjasiri na tena ni Mkristo, ni mtu ambaye ana maono na nchi. Ruto ana maono na nchi. Wewe utasemaje eti Ruto aende term moja? Mwanzo hiyo gazeti inaniuma sana, hata ameandika eti Ruto ni term, one term president, ashindwe na aregee kwa jina la Yesu. Utasemaje Ruto ana maono na nchi? Kitu kingine ambayo naweza nikaongelea, wale watu wetu wa Kongo, naona sasa hivi mmejazana hapa Kenya, kwenu huko kumeumana, mmekuja Kenya hii tunawakaribisha, lakini nyinyi huwa mtukaribishi huko Kongo. Kwenu huko kukiumana, mnakuja kukimbilia kwa jirani ambayo ni Kenya. Tunawakaribisha na tutawaoa hao wasichana wenu, tunawaoa. Mambo ya Ruto kumsevu rais wa Rwanda kuingilia mambo ya vita. Ruto, tunakujua wewe ni chairman wa East African Community. Acha hao watu wapigane kivyao, mambo yao usiingilie na hizo vita. Hata wewe Ruto ulizaliwa ukayakuta. Ruto, mimi nakuonya usiingilie hayo vita, usiingilie vita ya Mnyarwanda na Mkongo, usiingilie, utaweka nchi yetu pabaya. Tafadhali, please, tafadhali epuka hiyo vita. Hao watu wanapigania madini. Rwanda kuna kabila mbili tu peke yake. Kenya uko na makabila mengi. Rwanda ni kama hapo Mombasa peke yake. Hao Wanyarwanda acha wapigane huko na Wakongo, usiingilie hiyo vita. Wewe hubiri amani, wakishindwa shauri yao. Wewe hubiri tu amani. Narudi kwa mada ambayo tulikuwa tumeongelea. Mimi leo nitaongelea mambo mengi sana. Nimeona gazeti imeandika Ruto one term. Hiyo kitu bado inanisumbua akili mpaka saa hii. Ruto atatawala. Ruto, Kalonzo ni mtu ambaye haeleweki. Kalonzo ni mtu ambaye haeleweki. Sasa hii Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anatuambia Matiang'i tosha, na tukijaribu kulinganisha kati ya Mheshimiwa Matiang'i na Kalonzo, tunaona Kalonzo ako na kura nyingi, Matiang'i ako na kura kidogo. Kwa hiyo wewe hautuwezi ukatuambia eti Matiang'i tosha. Kwa hiyo Kalonzo anakutegeshea tu, ukisimamisha Matiang'i na wewe Kalonzo atarudi kwa Ruto. Kalonzo ni mtu ambaye anapima rada, anapima rada na anapita katikati yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Uhuru, ile wakati ule ulisema eti Raila pigiwe kura na au Wakikuyu hawakumpigia kura, na Wakikuyu ndio wameleta haya mambo ambayo tunayaona, ambayo watu wanalia mchana na usiku. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, aliyekuwa Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, aliyekuwa Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, mimi naona hata wewe si msemaji mkuu wa Kikuyu, kwa sababu ukijaribu kusema hivyo wanaenda kinyume na wewe. Kwa hiyo usijaribu kutuambia Matiang'i tosha. Hiyo kikundi chako ungesema Kalonzo tosha, hapo ndo tungekubaliana na wewe. Lakini kanzo na hiyo, Kalonzo ni mchana yuko kwa Ruto. Mchana hayuko kwa Ruto, usiku yuko kwa Ruto. Kwa hiyo Kalonzo, mimi naona mwanaume ambaye atasimamisha Ruto hakuna. Hakuna. Hakuna kabisa. Hakuna. Matiang'i ndio wale haya, Okiya Omtatah ndio wale wale. Mtu ambaye anajifunga minyororo. Amebeba laana za kwao za nyumbani, anajifunga mnyororo katikati ya tao. Hawezi. Ati huyu ndiye anatuongoza. Huyu hawezi. Mwanaume ambaye atakaye mtoa Ruto ni Raila Amolo Odinga peke yake. Hao wengine wote ni others. Sasa muombe Mount Kenya, muombe Mungu mchana na usiku Raila anguke. Na sisi pia tunaomba maombi mchana na usiku Raila asianguke. Sasa tutaangalia ni Mungu atasikiliza maombi ya wakina nani.
Mungu atasikiza maombi ya kina nani, lakini sisi tunavyojua, sisi watu wa Nyanza tunapenda sana kumwomba Mungu. Najua Mungu atasikiliza kilio chetu na Raila atapata kiti cha Organization of Africa Union. Raila atakuwa president wa Afrika nzima. Hiyo mambo ya Mount Kenya kuomba Raila anguke ndio aje asumbue Ruto. Hata akianguka hawezi akaungana na Mount Kenya. Maana Mount Kenya wenyewe ndio wanasema, wenyewe ndio kusema Kenya hii hatutakubali. Ruto anarudi kazi 2027. Yangu ni yayo. Asanteni sana.